Leo tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia jambo moja. Tunaendea siku ya tarehe 28, siku ya uchaguzi mkuu. Na hapa katikati kumekuwa na matendo mengi ya wadau wa uchaguzi na wahusika wenyewe kugombea kwa kwenye majukwaa ya kuomba kura. Tumeona baadhi ya wagombea kwenye majukwaa wakitamka maneno ya kudhalilisha wanawake. Tumeona baadhi ya wagombea kwenye majukwaa wakiwachukulia wanawake kama viumbe vya kutolea mfano na mambo ya namna hiyo. Sisi kwetu kama mashirika yasiyo ya kiserikali tunaona hiyo sio sawa. Sio sawa kwa sababu sekta hii ya mashirika yasiyo ya kiserikali imekuwa inapigana miaka na miaka kujaribu kuleta wanawake kwenye nguvu ya pamoja, hasa hii ya kushiriki kwenye kugombea nafasi za maamuzi, kwa maana ya kuwashirikisha kwenye michakato ya kufanya maamuzi kwenye nchi yetu, na mwisho wa siku na wao kuwa sehemu ya maamuzi kwenye nchi yetu, tukiamini kwamba wanawake na wanaume wote wako sawa sawa. Tunapoona mgombea anazungumza tofauti kuhusiana na wanawake, ni wajibu wetu kusema kama ambavyo tunasema. Kwanza tumesema kwenye wito, tungependa kusikia vyama vya siasa, viongozi wa vyama vya siasa vinavyokwenda mbele ya wananchi kuomba kura, vikijitokeza mbele kwa kuwakemea wagombea wake ambao kwa namna moja, kwa nyakati mbalimbali wameonekana wanapotoka kwa kuwazungumza wanawake vibaya. Tungependa kwa uwazi kabisa, baada ya tamko hili, tuone viongozi wa vyama mbalimbali wakijitokeza mbele kwenda kwa wananchi, aidha kuwaomba msamaha ama kusema kwa uwazi kwa kuwakemea wagombea wao ambao walitoa matamko aidha kwa kutojua ama kwa kujua na walifanya makusudi kwa ajili ya kuomba msamaha wanawake. Lakini pia tungependa kuona jeshi la polisi. Sisi kama mashirika yasiyo ya serikali tunatambua kwa uwazi kabisa kwamba jeshi la polisi ni chombo muhimu kinachofanya kazi kubwa kwenye nchi yetu, hususan kwenye kipindi hiki cha uchaguzi. Lazima tuwasifu na tunatambua kazi kubwa wanayoifanya. Lakini anapotokea mmoja wa askari akafanya tendo la uovu au tendo la kumdhalilisha mwanamke, si vema jeshi likakaa kimya.
Wito wetu ni kuona vyombo vinavyosimamia uchaguzi huu kutenda haki sawa kwa wanaume na wanawake waliopitishwa na tume na wanaendelea kuomba ridhaa kwa wananchi ili waweze kupigiwa kura tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020. Hususani wanawake wa vyama vyote, tusiwavunje moyo. Wanawake wa nchi hii washiriki kwenye siasa kutokana na vyama vyao. Kwa taarifa zaidi, asilimia 40 ya wanawake walioingia bungeni 2015 2020 wameingizwa kupitia vyama vya upinzani. Wanaume wanaotumia majukwaa ya kuombea kura kuwa sehemu za udhalilishaji wa wanawake waonywe na kuchukuliwa hatua za kinidhamu kulingana na kanuni za uchaguzi zinavyoelekeza. Kuendelea kuwanyamazia, huo ni uonevu. Hii ni kutoa kibali kwa wanawake kuendelea kudhalilishwa na kulea mfumo dume, hatua ambayo tayari kama taifa tulishaivuka. Tunavitaka vyama vya siasa kukemea kwa uwazi wagombea wao wanaoonyesha kwa uwazi kudhalilishwa kwa wanawake kwa matamshi yao, vitendo vyao na matendo yao katika kampeni. Mamlaka za ulinzi ikiwemo jeshi la polisi likemee na kuchukua hatua za kisheria na nidhamu kwa baadhi ya polisi wanaotenda vitendo vya kudhalilisha wanawake wanaogombea na hata wanaoashiria wagombea. Jambo hili lifanywe kwa uwazi kwa malengo ya kuwajengea heshima wanawake kwa kuwapa hadhi kama mama zetu.
Tamko la kulaani vitendo vya ukandamizaji, uonevu na udhalilishaji kwa wanawake wanaogombea nafasi mbalimbali za uwakilishi ngazi ya ubunge na udiwani. Asasi za kiraia tuliokutana hapa leo, kipekee tunajenga uwezo wa wanawake na vijana ili kukuza ushiriki wao kwenye ajenda muhimu za kitaifa kama zoezi la uchaguzi tunaloliendea hivi sasa. Uchaguzi mkuu ni shughuli ya kisiasa, ya kidemokrasia na ni suala la umma. Kama asasi za kiraia tunaopigania ushiriki sawa wa makundi yote ya kijamii na hususan wanawake na vijana na hata wanaume.
Kuna wanawake wanatoka kwenye jamii zinazoamini mfumo dume kwa kiwango kikubwa zaidi, na hivyo kutokuwa na imani kabisa na wanawake kuongoza jamii zao.
Sasa tunaona kwa sasa wapo baadhi ya wanawake kutoka jamii ambazo kwa sasa zinaanza kuamini kwamba wanaweza kuongoza na waweza kushiriki kwenye nafasi mbalimbali za maamuzi. Wameanza kukubaliana na kukubali kuunga mkono ili kuongoza jamii hizi. Yaani jamii hizi ambazo zimekuwa zikiamini kwenye masuala ya mfumo dume, tayari sasa hivi tunaona wanaanza kuendelea kuamini wanawake kushiriki kwenye nafasi mbalimbali za uongozi kwenye maeneo yao, kwenye jamii zao. Hili sio hatua ndogo wala sio hatua ya kuchezea, kwa sababu tayari inaonyesha dhahiri kwamba kuna uwekezaji mkubwa sana kama sekta, kama wadau tumeweka. Kwa hiyo tunahitaji kama taifa na kama wananchi wa taifa hili kuendelea kuwaondolea wanawake hawa vikwazo vinavyoweza kuwakatisha tamaa wao wenyewe, kwa maana ya wao ambao tayari wako mstari wa mbele kushika nafasi mbalimbali, lakini pia kama wanawake walio tayari kuwania fursa hizi ambazo kimsingi ni haki zao. Kuna wanawake ambao tayari wanahitaji kuwania nafasi hizi mbalimbali, kwa hiyo lazima tuweke mazingira rafiki ili mwisho wa siku hata wao waweze kushiriki kwenye nafasi hizo. Kinachosikitisha kama kwetu sisi kwa wananchi na kwa sekta ni kwamba kama taasisi na asasi za kiraia tunaotetea na kujengea uwezo wanawake, ni hali tunayoiona, hii hali tunayoiona inaendelea kwenye majukwaa ya kampeni na ugumu wa mchakato unaopitia wanawake hawa. Ya kwanza ni kwamba tunaona na kusikia vitendo vya ukandamizaji, na nyie mmevisikia, usumbufu usiokuwa wa lazima, mizengwe na mambo mengine ya udhalilishaji yanayofanywa na baadhi ya vyombo mbalimbali vinavyohusika kwa namna moja ama nyingine kusimamia mchakato na shughuli za uchaguzi. Mfano, tunaona kitendo kuanzia mchakato kuchukua fomu mpaka kufikia hatua ya kampeni, tunaona wanaitwa na kufungiwa, kusakamwa na baadhi ya polisi, tena wanaume. Tumeona vitendo hivi vinatokea kwenye baadhi ya mikoa na baadhi ya majimbo. Wanawake wanaitwa na polisi, wanasakamwa na polisi, wanaowaita na kuwasakama ni wanaume, na wengine kunyang'anywa walinzi. Tunaamini kwamba shughuli za kampeni zinahitaji ulinzi mkubwa zaidi kwa wanawake wanaogombea. Hata wanaume unaona tu wanahitaji ulinzi. Kitendo cha kumnyang'anyia walinzi mgombea au mizengo mingine mingi ya namna hiyo, vitendo hivi havijengi wanawake kiufupi, na zaidi ya kuwakatisha tamaa na kuwarudisha nyuma wanawake na wasichana walioko tayari, na hivyo kuwanyima haki ya kushiriki kwa uhuru kama walivyo wagombea wengine wanaume au wanaume ambao wanagombea kupitia kwenye vyama mbalimbali. Tunaona wanalindwa, tunaona wanashiriki kwa uhuru, lakini wanawake tunaona wanasakamwa, na tumewatoa mbali, tumewatengeneza kwa gharama kubwa kama alivyosema mtangulizi wangu. Kwa kitendo cha kuendelea kusakamwa kwa namna hii na kusumbuliwa, tunawakatisha tamaa. Lakini kitu kingine ni kwamba tunaendelea kuona vitendo vya udhalilishaji kama matumizi mabaya ya lugha na matusi na kejeli kwa wanawake. Shughuli za kampeni sasa tunajua kwamba ni kunadi sera. Kampeni siku zote ni shughuli ambayo inahusika kunadi sera, kunadi ajenda walizonazo wagombea na namna ambavyo wanaenda kuzitekeleza kwa wananchi. Kiujumla ni kushawishi wananchi wakuchague, lakini ushawishi huo haupaswi kabisa kutweza utu wa wengine, kudhalilisha na kutumia wanawake kwa maumbile yake kama alama ya kushindwa kwake kuhudumia jamii au jamii anayoiwakilisha.